Ni miaka 89, makombe 29, unbeaten 49. Ali Shaban Kamwe. Ukija kwenye hili jengo unakutana na makombe kutoka mwaka 1968. Kwako inakuletea picha gani? Yaani wewe binafsi unaingia kwenye jengo ambalo la makombe mengi kiasi hiki.
Kwanza nafikiri kwa tukio la leo linatupa nafasi sasa kama Watanzania, mtu yeyote akianza kusema ana makombe 10, 11, 15 anatakiwa yaonyeshe. Sisi Young Africans tumuonyeshe makombe yetu yote pale, sio tu ya ligi kuu, tumeonyesha makombe ya ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam, makombe ya Hedex kama unakumbuka kipindi kile miaka 2000 mwanzoni, ligi ya taifa makombe yetu yapo, Mtani Jembe ipo, nini kombe kingine ACC ipo, mpaka kombe la CCM pia tulibeba.
ACC, East Africa.
Yani chama lilichanganya wakati fulani wakaanzisha kombe tukapita nalo. Kombe la Mwalimu Nyerere na yeye alikakaa akaona aanzishe kombe tukapita nalo. Hiyo ni ishara kwamba tumeonyesha leo ukubwa halisi wa Young Africans. Na ukija makao makuu, ukiingia tu kwenye mlango wa kwanza ndio mapokezi unayopata. Unaona mataji ya Young Africans, unaona makombe yote kwenye historia yetu ambayo unayapata. Lakini ukienda kule kwenye mkutano wetu wa chumba cha mkutano wa waandishi wa habari, unapata historia ya Young Africans kwenye picha. Unaona pale picha yetu tuliyopiga Algeria, uwanja Julai 5, mechi dhidi ya Usma. Kuna unbeaten pale, kuna viongozi wa Young Africans, kuna maparedi, kuna picha za ubingwa. Yaani tunaamini sasa hivi kijana ambaye yuko mtaani anapenda Yanga, akija makao makuu ya club anaiona kwa ufupi historia ya klabu yake. Kwa hiyo kwa hii imefanyika leo, tupongeze sana viongozi wetu wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji au ukipenda muite baba mkwe, na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hakika wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha leo Yanga imeheshimika. Yaani wameheshimisha Yanga kwa kifupi.
Ni kitu gani kinapaswa kufanywa ili haya mapambo ambayo tunayoona yako hapa katika hili jengo yaendelee kuwapo zaidi na zaidi?
Namba moja ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza awape uhai mrefu viongozi ambao tuko nao, maarifa ambayo wako nao yaendelee kuongezeka. Lakini maarifa hayo na uhai mrefu wakiupata bila support kubwa ya wanachama hakuna faida yoyote. Na support ya wanachama kwa mpira wa kisasa sio tu kupiga kelele au kutoa maoni kwenye magrupu ya WhatsApp, ni kuhakikisha unakuwa nayo wa kisasa, unajiunga kwenye mfumo wetu wa kisasa wa wanachama, unajisajili, unapata kadi yako, na ukishapata kadi yako maana yake unakuwa umechangia maendeleo ya klabu yako. Kwa hiyo tunaamini baada ya miaka mitatu ijayo kuna picha nyingine zitakuja kubwa zaidi pale. Kuna kombe kubwa litaingia pia pale zaidi. Kuna kitu kikubwa kitafanyika. Leo tumekarabati jengo, inshallah tunakwenda kuingia kwenye project ya uwanja. Kwa hiyo mchango wao kama wanachama, kuna siku utakuja kuangalia hapa Young Africans kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa wanachama waendelee kuiunga mkono sana safu yao viongozi ambayo waliipigia kura na kuiweka madarakani.
Kwani hali kuna mambo gani makubwa matatu muhimu unique unapokuja kwenye ofisi za Yanga na ukienda kwenye maeneo mengine ambapo shughuli za kimichezo zinafanyika?
Kwanza umezungumza vizuri. Hizi ni ofisi za Yanga, halafu klabu nyingine ni kuna vyumba ambazo wanafanya shughuli za kimichezo.
Maeneo mengine.
Maeneo mengine mengine, yes. Kuna watu ofisi zao wanajua ofisi ni kimeza, kikiti na kikombe cha kahawa. Wao wanaamini hivyo. Lakini sisi Young Africans tumekwenda mbali zaidi. Ubunifu wa kwanza tumeileta historia yetu kwenye makao makuu ya klabu yetu. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho huwezi kukipata. 100% ofisi yetu makao makuu, kuna vitu vikubwa kama vitatu vinapatikana hapa. Kwanza kuna duka kubwa la club, duka kubwa ambalo linamilikiwa na club ambalo linauza merchandise za club. Pili, kuna historia ya club yetu ambayo in future hii historia watu watakuwa wanakuja kuiona. Kama unaweza ukasafiri hapo ukaenda Bernabeu kuona historia ya Madrid, mataji ambayo wako nayo. Kila tatu, kwa la msingi tumeweza kucentralize sasa Young Africans hapa. Yaani ukija hapa department zote ziko hapa, watendaji wote wa Young Africans wako hapa. Kwa hiyo ubora sasa wa utendaji utakuwa sio tena ule wa simu, sio uko wapi uko wapi, hamna, wote tuko hapa na shughuli zote zinaanzia. Sababu hapa kuna ofisi ya rais, ofisi ya mtendaji mkuu, ofisi ya directors, department nyingine zote wako hapa. Kwa maana yake tumeweka sehemu moja klabu yetu. Kwa hiyo tukishakuwa sehemu moja, naamini inshallah mafanikio makubwa zaidi yatakuja. Sasa hawa ambao wanafanya shughuli za kimichezo wana mengi sana ya kujifunza kutoka hapa. Lakini la kwanza la kujifunza Ni kuwa na hiyo jengo lenyewe la ofisi. Unaweza ukawa unajifunza na jengo lenyewe huna. Jengo kama umeamua kuuzia mafriji, huwezi kuweka ofisi bana ya timu bana.
Frame.
Hiyo ni frame. Kwa hiyo sisi hapa tumeweza kufanya biashara ambayo kimsingi ni biashara ya mpira. Duka la club liko hapa. Unaelewa, hatuuzi sumu za panya pale wala nini. Duka la club liko pale na watu wanakuja kuenjoy.
Kuna uwezekano mkubwa wa uwekezaji wa namna nyingine yote kufanyika kwenye jengo hili. Ukienda kwenye vilabu vingine au maeneo mengine, vilabu vyenzetu, kwa mfano ukienda Al Ahly wana compound kama hii, kuna kuwa na uwekezaji unafanyika, branding za makampuni mbalimbali. Tutarajie labda pale juu siku tunakuta kuna bango lingine, kuna mtu amewekeza labda, au kuna shughuli inafanyika.
Hapa Jangwani kama umetembea vizuri pana floor tatu hapa.
Ndio.
Hapa juu hapa kuna project nyingine inakuja ambayo ina hostel za wachezaji, lakini eneo la wazi ambalo liko hapo tutaweka gym hapo maalum kabisa ya michezo. Hapo juu tutakuwa kuna sehemu pia ya rais alikuwa anadokeza kama ambavyo mwanachama anaweza kuja hapo mida ya jioni kuangalia mpira, ku have fun, pakawa na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni vitega uchumi vya klabu ambavyo vitakuwa vinajiingizia kipato chake kwenye jengo lake. Juu kule zaidi kuna project nyingine inakuja ambayo president anafikiria kutengeneza. Kwa hiyo hili jengo kwa chini ndio ofisi zipo, lakini floor ya kufuatia hapo juu na juu tena kuna biashara zinakuja kufanyika. Kwa hiyo ukiangalia on future, kama uongozi huu utabakia muda mrefu madarakani na wanachama wakawa wanaunga mkono, basi inshallah in next 5 years tutakuwa tuna project kubwa zaidi hapa Jangwani.
Urahisi wa mwanachama kufika eneo hili kuweza kujumuika labda kufanya jambo lolote la kimichezo, let's say anataka kujisajili, anataka kuja kununua jezi. Unajua kuna wengine ukienda unaweza ukaambiwa wako hoteli fulani. Kwa hiyo ile utaratibu wa kumpata kiongozi wako unapata tabu kweli kweli. Hapa vipi? Watu wakija pia utaratibu ni mwepesi?
Hapa utaratibu ni mwepesi zaidi, na uzuri wa hapa, unajua kuna wenzetu basement ya kupakia magari ndio ofisi iko hapo hapo. Unawekwa hapo basement na hapo ndio ofisi ya katibu mtendaji mkuu inakuwa iko hapo hapo. Kwa mtu akipiga honi huko tena bana lazima anaongea na kikao huko. Lakini huku unaona parking imetengwa mbali kule, watakaa kule, na ukiingia mlango wa kwanza tu baada ya reception pale, chumba utakachokiona ndio anakaa pale mkurugenzi wetu wa masoko na wanachama. Ukiingia tu chumba utakachokiona ndio mkurugenzi yuko pale. Chumba cha pili utakachokiona ni idara sasa ya wanachama yuko pale. Mzee wa chaka tu chaka Jecha yuko pale. Vasco da Gama huyo, Jimmy Kindoki yuko pale. Tumeongeza pia mtendaji mwingine ambaye tutakwenda kumtambulisha hivi karibuni. Kwa hiyo kuna idara ya watu watatu wako pale. Kwa hiyo mwanachama Young Africans sasa hivi akiwa anataka kadi yake, akija tu mlango wa kwanza anamaliza shida zake hapo hapo.
Tuondoke hapa. Kesho tuna mchezo mwingine. Ni ratiba ya namna gani kwetu? Mechi mbili hizi zilizopita ilikuwa inaonekana mechi kweli tough. Tutarajie nini katika mchezo unaokuja?
Ni tough kwa sababu ligi imeongeza ushindani. Lakini la pili, jambo ambalo limetushtua sisi kama Young Africans, wachezaji wa timu pinzani sasa hivi imekuwa ni kawaida yani wao kukiri kwamba tumewekewa bonus labda milioni 200 kuifunga Yanga au kupata sare. Hiyo klabu ukiangalia kutenga budget ya bonus ya milioni 200, huoni uhalisia kiukweli.
Madaraja ya chini.
Madaraja ya chini tenge milioni 200 kwa ajili ya bonus ya kuifunga Yanga, huoni uhalisia wake. Maana yake unagundua kuna michezo inafanyika fanyika hapo katikati. Na sisi kama klabu kubwa hatutaki kujikita zaidi kwenye kuwaza. Sisi tunataka waendelee kutoa hata akifika kwa bilioni wawape. Sisi tunataka tujiandae sasa kwa level hizo. Sasa hivi kama unakwenda kucheza na timu kama Mashujaa, hautakiwi kuitazama Mashujaa peke yake. Mashujaa na milioni 200 ambayo amepewa. Kwa hiyo unakwenda na nguvu kubwa sasa, uende tena kumfikiria Mashujaa peke yake. Ndio somo tulilojifunza kwenye michezo miwili. Kwa hiyo naamini kesho pale Azam Complex Mashujaa watakuwa na mechi ngumu sana. Mechi ngumu kwa sababu tumejifunza kwa Dodoma ilivyokuwa, tumeshinda lakini haikuwa rahisi hivyo. Tunawaheshimu Dodoma lakini walikuja onekana walikuwa wamekamia zaidi.
Kawaida hiyo.
Kwa hiyo tunaamini hiyo pia watakwenda kuitumia pia na Mashujaa. Kwa hiyo kwa dakika ya kwanza tutaingia kwenye very serious way kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Timu kubwa lazima itakamiwa, lakini hii kukamiwa na kibunda hii tulikuwa hatujafikiria hii.
Hiyo ni tofauti.
Hii kukamiwa ni kawaida, lakini kukamiwa na milioni 200 juu, hii sasa kiboko. Na milioni 200 na vitaulo. Ha! Oh, yani kukamiwa milioni 200 na kitaulo juu.
Yaani taulo linapambaniwa kama mchezaji wa ziada.
Mtoto wa muweza Clement Mzize akaambia mjanijua nyie.
Na macho ya rohoni kijana. Aliyaona.
Alitazama hivi Clement akaona okay, kwa mnyororo huko pale, tulieni. Kocha akafungua pale kamba. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri kubwa mashabiki bwana. Kesho bwana tunatakiwa twende Azam Complex kabisa kabisa, kwa sababu umeangalia mechi ya Dodoma Jiji, tunakuja ndio, lakini tunakuja tumepoa poa hivi, yani hatuvimbi, hatuna mzuka wa kushangilia, yani kama yani Yanga kama tumefika stage ambayo sasa tunaona bwana unajua sisi hapana, Yanga haitaki kuwa anakuwa mnyonge mara popote pale. Na kesho tutakuwa tuonyeshe hiyo. Leo watu wamekuja kufurahia hapo uzinduzi wa ofisi. Twende kesho tukajivunie kwamba yani lazima tuwe proud na timu yetu, tuwe na nguvu na kiburi kuona kwamba tunashabikia timu bora. Kwa tuje kwa wingi, tujae na tushangilie, tuwape nguvu wachezaji kwamba leo mnatakiwa tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wanachama, mashabiki wa Yanga, kesho ni mechi yetu ya nyumbani. Ligi mmeiona ugumu wake, mmeona ahadi zinazotolewa, tuje sasa tuwaunge mkono wachezaji. Tuache kukaa kwenye magrupu ya WhatsApp kazi kuchambua tu kwamba angefanya hivi, angefanya hivi, wewe uje kumpa support. Twende kesho Azam Complex, tujae pale, tuwape nguvu wachezaji wetu. Na mimi inshallah ikifanyika hivyo tupata matokeo mazuri.
Hali ya kikosi.
Hali ya kikosi mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri, na taarifa zote za wachezaji ambao wapo, wengine wamesharejea, walikuwa majeruhi, hali zao zinaendeleaje. Taarifa hizi zipo kwenye application yetu ya Yanga, kwa maana Yanga app, ukilipia shilingi 2000 unakuwa wa kwanza kupata habari hiyo, wa kwanza kwenye simu yako kusoma habari ya klabu yako Yanga Africa.
Inawezekana sijapata kadi yangu ya wanachama, kesho nikija uwanjani vile vile.
Yaani hiyo ni kama pai kaka. Sasa hivi kila ambako Young Africans ipo, timu yetu ya Kilinet ipo. Na Kilinet iko mahala, maana yake ni kadi papo kwa hapo. Yaani unajiandikisha unapewa kadi yako. Kwa hiyo kesho kama unakuja uwanjani hauna kadi yako, kumbuka kiingilio ni shilingi 5000, lakini kwa mzunguko VPB ni 10,000, A ni 20. Ukiwa unakaa mzunguko 5000, kumbuka 29,000 nyingine ya kujisajili kuwa mwanachama. Maana 24,000 ada yako wanachama ya mwaka na 5000 ya kadi, papo hapo unapata kadi yako na mambo yanakuwa mazuri.
Tukimalizana Dar es Salaam, tuna ruti ya pale Mbeya. Maandalizi.
Mbeya bwana, tunakwenda kwenye birthday party ya Yanga. Tunakwenda kwenye birthday party ya Yanga. Nimeona kuna hamasa kubwa sana mkoani Mbeya, mikoa ya jirani, watu wakijiandikisha wakienda. Dar es Salaam tumekubaliana kwamba kuanzia kesho tutaanza kupandisha matawi yote ya Young Africans ambayo yanakwenda Mbeya. Nataka tukaifanye Mbeya iwe ya kijani na njano. Tuliwaahidi pia wanachama kwamba tutatambulisha nyimbo mbili kubwa za wasanii wetu, na hiyo siku inshallah itakuwa ni siku ya Ijumaa. Tutatambulisha za nyimbo mbili. Privo nafikiri ushafanya nao mawasiliano vizuri. Ijumaa tutatambulisha nyimbo zao, na tunaamini Jumapili inshallah watakwenda kuburudika kule Mbeya, na wanayanga watakaokuja watapata burudani. Ni birthday party yetu Yanga. Kama birthday yako binafsi unaiandalia gharama kubwa, kwa nini ushindwe kusafiri kwa ajili ya Yanga yako? Kwenda kusherehekea birthday ya pamoja. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tusafiri twendeni Mbeya tukapate burudani inshallah.
Wanayanga, karibuni pale mkoani ama jiji la Mbeya kwenda kusherehekea miaka 89 tukiwa na kumbukumbu ya makombe 29, lakini vile vile unbeaten mara 49. Nyumbani kwenu kwani ni wapi? Sisi nafikiri tumeshaonesha kwetu baada ya miaka 89 matuliza kwetu ni hapa. Kwenu ni wapi?